Ninakusalimu mpenzi mtazamaji na karibu sana katika kipindi kizuri cha Maranatha, kipindi ambacho huandaliwa na idara ya habari na mawasiliano ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, kikikuletea ujumbe wa neno la Mungu ambao huambatana na nyimbo zinazoubariki moyo wako. Ninaitwa Spora Mseli Molontalima, ninakualika uwe pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na juma hili tunaenda kubarikiwa na ujumbe wa neno la Mungu kutoka kwa Askofu Mkuu wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania kwa upande wa Union ya Kusini mwa Tanzania. Na hivyo ni kualike kabla ya kwenda kumsikiliza tupate nafasi ya kusikiliza ujumbe wa wimbo, na ndipo tutamsikia Mchungaji Godwin Lekundayo ameandaa nini kwa ajili yetu. Karibu sana na Bwana akubariki.
Anastahili, anastahili, anastahili heshima. Msifu Bwana mfalume na muumbaji. Roho yangu msifu ndiye Mwokozi. Msifu Mfalume na muumbaji. Roho yangu msifu ndiye Mwokozi. Msifuni mnaomsikia, jiungeni tumsifu. Sifu, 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 Sifu Bwana kiongozi wa ulimwengu. Sifu, atuficha mabawani na kutuhifadhi. Sifu Bwana kiongozi wa ulimwengu. Atuficha mabawani na kutuhifadhi. Hatuoni jinsi anatujali, anastahili, anastahili, anastahili heshima.
Ndugu mtazamaji wa TBC, ninafurahi kukukaribisha katika kipindi chetu cha Neno la Mungu, kipindi ambacho kimepewa kichwa kinachoitwa Maranatha. Na siku hii ya leo ujumbe naokuletea nimeupatia kichwa kinachosema tumia karama zako, tumia karama zako. Ukipenda ongezea, tumia karama zako kwa bidii. Na kabla hata hatujafungua neno la Mungu, tuombe kidogo. Baba yetu na Mungu mwema, nakusihi sasa, kama ambavyo umezoea kunena nasi, nena nasi kwa njia ya neno lako. Roho yako Mtakatifu ajidhihirishe kati yetu kwamba anatufafanulia neno hili, katika jina lake Yesu Kristo, amina. Ninakuletea somo kutoka ambalo nimelitoa katika kitabu cha Mathayo sura ile 25 kuanzia ule mstari wa 14 nitaenda mpaka mstari wa 30. Mathayo 25 mstari wa 14 nitaenda mpaka 30. Anasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, na kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, na alitambua ya kuwa wewe umtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakwako kilio na kusaga meno. Bwana apewe sifa. Mungu hapa anaongea akitoa tena, na hasa Yesu akitoa mithali ama mfano ama kielelezo. Na utagundua kwamba hata kabla hujaendelea sana, hawa watu watatu hawa, mwenye maneno mengi ni yule ambaye hakufanya chochote. Huyu wa talanta 5 anasema tu kifupi tu, kifupi tu, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, zingine 5 hizi nimeshazalisha, chukua. Na hivyo analeta na faida. Wa talanta 2 vivyo hivyo, Bwana, uliniwekea 2, nimezalisha zingine 2, chukua. Wa moja, nirudie maneno yake yalivyo mengi, ndugu mtazamaji. Ana maneno mengi mengi mengi. Na alitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Watu ambao hawafanyi kazi, nianze kwa njia hiyo. Watu ambao hawamtumikii Mungu, ukipenda tuanzie katika kumtumikia Mungu, wana visingizio vingi. Ndio hao ambao wanapoitwa kwenye mkutano wa kiroho wanasema kulikuwa na mvua, kumbe ni manyunyu tu tena madogo. Wakiitwa wanasema leo jua limewaka sana, nilishindwa kutembea maana sina mwavuli. Wakiitwa wanasema unajua, ningelikuwa nimekuja, lakini nilijua ya kwamba nije nisije yote sawa. Watu ambao hawajitoi kumtumikia Mungu, baadaye nitakuja watu ambao hawajitoi kufanya kazi za kawaida, wana visingizio vingi, wana sababu nyingi. Wanaweza wakasema mimi, unajua yeye, sio kwamba siimbi kwaya, ni kwamba nikiwa umo kwenye kwaya watu wana maneno mengi, mara waanze kusema juu ya kuvaaji, mara si, mwalimu naye anachosha. Na hivyo wana visingizio vingi. Mbona siku hizi umeacha uzee wa kanisa? Unajua magoti haya nayo, unajua siku hizi nakaa mbali, unajua mimi hata hivyo umri wangu. Wana visingizio vingi. Mbona ulikuwa unatembelea sana waumini wako ulipokuwa mchungaji? Siku hizi imetokea nini? Unajua siku hizi hata usafiri niliokuwa nao na watu wenyewe wako kilomita 3-5 tu kutoka mahali alipo. Lakini siku hizi unajua usafiri haupatikani, siku hizi bodaboda nazo ukiwaita hawaji, siku hizi, siku hizi, siku hizi, ili mradi wanatoa udhuru. Ndipo sasa unapokuja kwa upande wa kazi za kawaida, mbona unachelewa sana darasani mwanafunzi? Unajua jana walinitumia sana nyumbani, nilifanya hiki, nilifanya hiki, bahati mbaya nikapitiliza usingizi, kama atasema hivyo.
Maana mara nyingi atasingizia mvua wakati haikunyesha, na anasema kule nakokaa mimi imenyesha, kama huku kwenu haikufika lakini kwetu imenyesha. Unajua samahani bosi, nimechelewa kazini, maana nilipoondoka tu bodaboda aliyenichukua ama gari nililokuwa naendesha liliharibika njiani, na kila nilivyojaribu ikawa shida, ndio maana nikachelewa. Kumbe alichelewa kuamka, alichelewa kudamka muda ambao alipaswa awe ameamka. Na unaweza ukaenda hata kwa wakulima. Mbona mwaka huu huonyeshi kwamba utavuna? Mbona ukulima? Unajua misimu imetuchenga, mwaka huu mvua zimekuja mapema, mwaka jana ziliwahi, na mwaka huu nikadhani kwamba hata mwaka huu na hivi, hata mwaka huu, hata mwaka huu. Mwisho hakulima na anabaki hafanyi chochote. Nimependa kuanza na hilo kwamba watu ambao hawajitumi, iwe ni kanisani, iwe katika kazi za kawaida, kwa kawaida ndio wenye maneno mengi na visingizio vingi, na huwa vingi vya hivyo visingizio ni vya uongo. Lakini ninapenda kisa kilivyokwenda, kwamba huyu aliyekuwa amepewa talanta 5 alienda akazitumia na akaleta zingine 5. Sawa na ambavyo huyu mwingine aliyepewa 2 akaleta zingine 2. Narudia kusema sawa na ambavyo wale ambao katika huduma kanisani, huduma za kumtumikia Mungu, wanajituma. Unaweza ukakuta kwa mfano mchungaji anahubiri, lakini hapo hapo amepewa na karama nyingine ya kuimba. Niliwahi kumsikiliza mchungaji mmoja anahubiri, anasema tu kidogo mafungu, anasoma ya Biblia kidogo, anageuka anaanza kuimba humo humo, anaendelea tena anahubiri kidogo, anaimba. Mimi sina karama hiyo. Mimi naweza tu nikahubiri, lakini siwezi kuhubiri na kuimba. Alafu huyo huyo anaweza akaimba, akahubiri, na baadaye akitoa ombi tena wanasema huyu naye ana karama ya kuomba. Kuna watu wamepewa talanta, nina maana zaidi ya moja, na wanazitumia vizuri. Kama alikuwa anaweza kuhubiri na kuimba na kuomba, Mungu anaweza akampa talanta nyingine, huenda talanta ya kuwa mtu ambaye ana mvuto tu katika namna ya tabasamu lake. Unajua kuna watu wanaweza wakawaleta watu kwa Yesu kwa tabasamu tu, wanaongezewa maana zile talanta walizo nazo wanatumia vizuri. Vivyo hivyo huyu ambaye ana talanta 2 anaweza akaongezewa. Lakini ikiwa mtu talanta yake ni kuhubiri au ni kufundisha au ni kuimba, halafu akaanza kutoikuza ile talanta, mara anakuja kwenye kwaya, mara atoe visingizio, mara anakuja, mara haji, mara yupo, mara hayupo, baadaye huwa Mungu anaweza akazima hicho kipaji, hiyo karama ikaondoka. Na kwa hivyo niwatie moyo sasa, kabla hata sijaja upande wa kazi za kawaida, kwamba wewe ambaye Mungu amekupa karama, ita talanta fulani ya kutumika kanisani, kama ni karama ya ukaribishaji. Unajua kuna watu ambao ukimweka pale mlangoni kukaribisha watu, huwa nawafananisha na embe dodo lililoiva vizuri, maana ni tamu tangu nje. Ile tabasamu yao tu, mtu anaamua kwamba sasa hili kanisa hapa mahali pa ibada panavutia. Huyu anajua kukaribisha na anavuta, na kwa hivyo anaendelea. Baadaye ikiwa anaendelea na karama hiyo, anaweza akashangaa Mungu amemwongezea nyingine, licha ya kuwa mkaribishaji mwenye mvuto. Maana nisingependa kusema wengine ukiwaweka kukaribisha anafanana na nanasi. Nanasi ili uone utamu wake mpaka uchonge nje uingie ndani. Lakini baadaye huyu ambaye ameitumia karama yake vizuri anaweza akaongezewa hata akawa anahubiri. Kwa hiyo anakaribisha, lakini siku nyingine akipangiwa kuhubiri anaweza bado akahubiri vizuri. Na kwa hivyo ninakutia moyo, karama ulio nayo, kama ni ya kuhubiri, kama ni ya kufundisha, kama ni ya kuimba, itumie na usiwe na kiburi. Maana ninamfahamu mwalimu mmoja, alikuwa mwalimu wa kwaya. Alipoanza kufundisha na kwaya yake ikawa inatunga nyimbo, wanaimba vizuri, ubinadamu ukaamka. Akaanza kuwa na kiburi na akaanza kuona kwamba hakuna mwingine kama yeye.
Amini usiamini, baadaye uwezo wake ulipungua taratibu, maana ilibidi achaguliwe mwingine asiye na kiburi kufundisha. Na hivyo talanta ama karama zetu ili zikue, ni lazima tuzikuze, na tunazikuza kwa kuwa wanyenyekevu. Kuna watu ambao wana tabia ya kujisifu. Nisipokuwepo katika kanisa hili kama mzee wa kanisa, kanisa limekwisha. Nisipokuwepo kama shemasi, hamna kanisa hapa. Mimi kama mchungaji, kama sio mimi, hamna kanisa hapa. Unajidanganya. Mungu anao wengi ambao anaweza bado akawatumia, sio lazima akutumie wewe. Lakini nizungumzie sasa upande wa kazi za kawaida. Unapokuwa katika kazi, niseme hivi, kuna watu Mungu amewapa vipaji ama uwezo zaidi ya mmoja. Utakuta kijana mambo ya IT yupo. Ukimtoa IT kwenye vyombo vya habari, media na nini, yupo tena. Ukimtoa hapo umpeleke labda kutangaza, yupo. Ukimtoa hapo umuingize kwenye kompyuta kawaida ama uhasibu, wengine wanaweza hata na uhasibu. Anakuwa na vipaji zaidi ya kimoja, uwezo zaidi ya mmoja. Na kadri anavyotumia vizuri bila kiburi, ndivyo Mungu anamuongezea. Utashangaa baadaye mtu aina hiyo hata mambo ya mahesabu naye anapanda, anaanza kusifika, sio tu katika kompyuta, lakini hata katika kutengeneza vifaa vya kompyuta. Mungu anakuza pale vipaji vinapotumika, lakini kwa unyenyekevu. Na hivyo tumia vipaji ulivyopewa. Kuna mafundi ambao fundi mmoja anaweza akakujengea upande wa matofali, lakini akapaua, lakini mtu ni yule yule. Mtu aina hii anatakiwa akuze vile vipaji vyake na asiwe na kiburi kwa namna iwayo yote. Niseme hivi, tazama jinsi ambavyo kisa hiki kinatuonyesha yule ambaye hakutumia karama aliyopewa, kipaji alichopewa, talanta iliyowekwa kwake, baadaye alinyang'anywa. Vivyo hivyo na sisi tusipokuwa waangalifu, kuna wakati Mungu anaweza akatunyang'anya vipaji ama karama alizotupatia ikiwa hatutatumia na hatutatumia kwa uangalifu. Moja ya sifa ya kufanikiwa ni ikiwa ni kazini, ni kuwa mnyenyekevu. Unapofanikiwa kazini, wanapokusifu kwamba ni mfanyakazi bora, lakini uwe mnyenyekevu ili Mungu akuinue zaidi. Maana anasema ajishushaye atakwezwa na ajikwezaye atashushwa. Ikiwa ni kanisani, vivyo hivyo, kama nilivyoanzia kanisani, jitahidi uwe mnyenyekevu. Watu acha wakusifu, lakini wewe usiwe yule ambaye unatembea kwa ajili ya sifa zao. Kama umesimama ukahubiri na watu wakabarikiwa, unapotoka acha kuchukua sifa. Wanasema wow, huyu mhubiri ni wa pekee, hajapatikana katika nchi yetu, hajapatikana Afrika, hajapatikana huenda hata ulimwenguni. Wanakudanganya tu. Wakati mwingine ni kebehi tu. Wanapokushika mkono kukupongeza, uwajibu mpe Mungu utukufu, uwajibu Mungu ndiye asifiwe. Na hivyo ningeambiwa niseme nini kwako mtazamaji, ningesema vitu viwili ninapomalizia. Moja, karama iliyowekwa kwako kwamba ni ya kutumika kanisani, kwamba ni vipaji na uwezo uliopewa kwenye kazi yoyote ile, tumia kwa bidii. Na unapotumia kwa bidii, jitahidi kuepuka kuwa na kiburi. Kumbuka Mungu ndiye ameweka kwako, tumia kwa unyenyekevu. Hata hivi Mungu anapenda watu ambao wanakiri kwamba hivyo huo uwezo alio nao sio wa kwake, ni Mungu aliyompatia. Ninachosema ni kwamba mrudishie Mungu sifa na utukufu kwa uwezo wowote alioweka kwako, wa kutumika kanisani, wa kutumika katika sehemu ya ibada yoyote ile, na wa kutumika katika kazi yoyote. Kama ni mkulima, fanya kazi kwa bidii. Kama ni mfanya biashara, fanya kazi kwa bidii. Maana hata katika biashara, hata katika kilimo, usipotumia kile kipaji, usipolima kwa bidii na kuongeza na kuongeza eneo unalolima, hutafanikiwa. Katika biashara usipoongeza mtaji na kuongeza, hautafanikiwa. Katika ajira usipojiongeza ukawa unawahi saa za kazi, ukafanya kazi masaa hata ya ziada, hutafanikiwa. Mungu na akusaidie uweze kujituma katika kazi yoyote, huduma yoyote unayoifanya. Lakini unapojituma, kumbuka kuwa mnyenyekevu, kumbuka kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Mungu akubariki. Tuombe. Baba na Mungu mwema, asante kwa ajili ya somo hili.
Katufundishe sasa kuwa na bidii katika kazi, lakini katufundishe kuwa na bidii katika kukutumikia katika sehemu zetu za ibada. Lakini unapotufanikisha, tukumbushe kukurudishia sifa na utukufu katika jina lake Yesu. Amen.
Mtazamaji, bila shaka umekuwa na wasaa mzuri wa kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa juma hili tumebarikiwa na mtumishi wake Askofu Mkuu wa Kanisa la Waadventista wa Sabato kwa upande wa Union ya Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo. Na hivyo ninakuacha na tafakari ya wimbo, ukiendelea kutafakari yale yote ambayo mtumishi huyu ametubariki katika juma hili. Mpaka juma lijalo, ninaitwa Spora Mseli Maulontalima, nikikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa TBC. Bwana akubariki sana. Maranatha, Yesu anakuja.
Zamani za kale za mitume na manabii, na hata nyakati hizi tulizo nazo, wapo walioamua kumtumikia Mungu. Habari njema ni hii, Mungu huwaheshimu. Tumika, tumika shambani mwa Bwana, ifanye, ifanye kazi kwa bidii, maana ana kazi inaleta heshima, na hivyo mwenzangu tumika uheshimiwe. Tumika, tumika shambani mwa Bwana, ifanye, ifanye kazi kwa bidii, maana ana kazi inaleta heshima, na hivyo mwenzangu tumika uheshimiwe. Yesu aliye kielelezo cha utumishi, aliahidi kwa yule atumikaye kwamba atakuwa pamoja naye siku zote, na hata Baba wa mbinguni tamuheshimu. Tumika, tumika shambani mwa Bwana, ifanye, ifanye kazi kwa bidii, maana ana kazi inaleta heshima, na hivyo mwenzangu tumika uheshimiwe. Tumika, tumika shambani mwa Bwana, ifanye, ifanye kazi kwa bidii, maana ana kazi inaleta heshima, na hivyo mwenzangu tumika uheshimiwe. Tumika, tumika shambani mwa Bwana, ifanye, ifanye kazi kwa bidii, maana ana kazi inaleta heshima, na hivyo mwenzangu tumika uheshimiwe. Maana ana kazi inaleta heshima, na hivyo mwenzangu tumika uheshimiwe. Maana ana kazi inaleta heshima, na hivyo mwenzangu tumika uheshimiwe.
Tazama naja na ujira mkononi, mkononi, oh.
Tazama naja na ujira mkononi, kumlipa kila mtu kulingana na kazi alofanya hapa duniani.
Wa kazi, tufanye kazi muda ungalipo. Tumia talanta ulopewa, kama kuimba, kuhubiri, vuka ng'ambo vilindini mwa giza, anakuja kumlipa kila mtu. Tumia talanta ulopewa, kama kuimba, kuhubiri, vuka ng'ambo vilindini mwa giza, anakuja kumlipa kila mtu.
Anakuja upesi, shika sana ulonacho.
Anakuja upesi, shika sana. Mtu asiitwae mkononi taji yako, shika sana ulicho nacho, siyo mbali sana, anakuja. Shika sana ulicho nacho, siyo mbali sana, anakuja. Shika sana ulicho nacho, tumia talanta ulopewa, kama kuimba, kuhubiri, vuka ng'ambo vilindini mwa giza, anakuja kumlipa kila mtu.